Polisi katika kaunti ya Isiolo wamewakamata watu wawili ambao wanashukiwa kuwa wahusika wa ugaidi. Wawili hao ambao wametambuliwa kama Abdi Fatah Ibrahim na Yusuf Mohamed walipatikana na bunduki na risasi kadhaa. Kupitia kwa mtandao wa Twitter, kitengo cha DCI kilisema kwamba wawili hao walijisalimisha kwa polisi baada ya makabiliano ya muda ambapo pande zote zilifyatuliana risasi. Gari aina ya Probox Toyota walilokuwa nalo linazuiliwa katika kituo cha polisi huko Merti, huku bunduki aina ya AK47 na risasi 128 zikichukuliwa kama ushahidi. Kadhalika walipatikana na guruneti mbili, makasha matano ya risasi, simu mbili za rununu na visu kadhaa. Washukiwa hao wanazuiliwa na kitengo cha kukabiliana na uhalifu na kutegua mabomu.
Gari mbili. So gari ya kwanza iliweza kukimbia na ikatoroka wakati officers wetu walikuwa na pursue. So tuliweza kunasa gari moja na ile ingine hatungeweza kushika namba yake kwa sababu ilienda kwa mwendo ya kazi, na area hii kwa sababu ya msimu ya jua kuna vumbi mingi, hatungeweza hata kujua namba ya usajili ya hiyo gari.